Kwa majina naitwa Eva Mcharo, ni mwenyeji wa Kilimanjaro, ila naishi Mwanza, Sengerema. Nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa narudi Mwanza. Tulianza safari vizuri na ndege ya Precision kutoka Dar es Salaam. Tulipofika ukanda wa Ziwa, hali ilikuwa sio nzuri, na ndege ilikuwa na ruti ya Bukoba alafu ndo twende Mwanza. Rubani alitutangazia kwamba hali ya hewa sio nzuri, na by then kulikuwa na wingu la mvua, kulikuwa na ukungu sana, lakini kwa pia kulikuwa na mtikisiko ambapo ilibidi atafute njia ya jinsi ya kuweza kuland. Ilichukua muda kidogo, almost alitangaza kama nusu saa hivi kabla ya tukio. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba angeweza kumanage hali ya hewa, jinsi ya kuland. Baada ya kutangaza vile, nusu saa ikapita bila taarifa yoyote. Kwa hiyo alisema anaendelea kuangalia jinsi ya kuweza kushuka. Ila nafikiri kwa ukungu ule ilikuwa inaonekana ni giza, inawezekana alishindwa kuona, akaweza kutua kwenye maji. Ila alijitahidi kufanya uwezekano wa kuweza kuokoa. Naona iliposhindikana alishindwa kuongea lolote, na baadaye tulisikia kishindo, tayari tulikuwa kwenye maji na maji yakawa yameingia ndani kwa kasi, na kwa vile ilikuwa imegonga ku upande wa mbele, yani kichwa kilikuwa kimeshuka chini na nyuma kukawa kuko juu, watu wa nyuma ndo tulikuwa na nafasi ya kuweza kujiokoa na kuokolewa. Baada ya kishindo tulianza kutafuta kujiokoa. Maji tayari yalikuwa yako juu, yalikuwa yameshafika kifuani na baadaye yakawa yamefika tayari tunaanza kuyanywa. Kwa hiyo tulianza kupanda juu ya viti na kutafuta wapi pa kushika, na bahati nzuri kulikuwa na ya hostess ambaye at least aliweza kukumbuka kwamba kuna mlango wa dharura, akapata courage ya kufungua ule mlango wa dharura. Lakini wakati tunafungua, wakati amefungua mlango wa dharura, bado hatukuwa na alternative ya kuogelea kwa sababu tulikuwa mbali kidogo na eneo la nchi kavu. Ikabidi wavuvi walikuwa wameshaona ile hali, wakiwa na mitumbwi yao wakasogea, wakaja kutuokoa. Kwa hiyo wakawa wanatuvuta kutoka kwenye mlango ule na kutupakiza kwenye mitumbwi kutupeleka nchi kavu. Hiyo ndio ilikuwa hali halisi. Baada ya hapo tuliletwa hospitali ya mkoa wa Bukoba kwa ajili ya kupewa huduma mpaka sasa. Namshukuru Mungu, manesi na madokta wametuhudumia vizuri sana. Walitupa ushirikiano tangu jana mpaka leo. Kwa ambao hatukuumia sana, tunashukuru Mungu, manake haikuwa kwa uwezo wetu, lakini pia madokta wamejitahidi sana, tumepata huduma na sasa tunaendelea vizuri. Kwa sasa tumesharuhusiwa, tunatarajia kuondoka muda sio mrefu. Karibu.
Mi naitwa Felix Otieno, ni miongoni mwa abiria waliokumbana na ajali iliyotokea jana.
Katika ndege iliyoanguka ikiwa inakaribia uwanja wa ndege. Ajali ilivyotokea, ilianguka majini ghafla, japo rubani walikuwa wameshatutaarifu kwamba baada ya dakika 6 tunashuka uwanja wa ndege, lakini ndio hivyo ilitokea ghafla, akaangukia majini. Alivyoangukia majini, kwa hiyo katika hiyo kurupushani ya kuokolewa, baadhi yetu tukabahatika kufikishwa katika hospitali hii ya mkoa wa Kagera na tukaendelea na huduma. Lakini hali yetu sisi tulioko hapo hospitali tunaendelea vizuri kama unavyoona, karibia wote wameamka, wamechangamka kutokana na huduma tuliyopata jana. Kwa hiyo tunashukuru. Mimi kwa upande wangu naona kama kuna mambo mawili yalitokea pale. Tumeambiwa kwamba dakika 6 tunashuka, hali ya hewa ilikuwa hairidhishi, lakini pia uliona kabisa ndege tunaelekea uwanja wa ndege, lakini ndege ilikuwa haijashusha miguu. Sasa tukawa tunajiuliza kwamba tunashukaje uwanja wa ndege miguu bado iko ndani? Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo vilikuwepo ambavyo rubani hakutuambia, ndio maana labda ilimpelekea kaamua kulishusha pale ziwani kuliko kama angefika pale uwanjani. Sisi tulipofika Mwanza tukapewa taarifa na wasaidizi wa rubani kwamba hali ya hewa kwa Mwanza sisi wenyewe tuliona sio nzuri, lakini wakasema tumewasiliana na Bukoba, wamesema hali ya hewa ni nzuri, tunaweza tukashuka. Tulivyokuja tunakaribia, wakatutaarifu kwamba bado dakika 10 tunashuka, tunatoa uwanja wa ndege. Lakini tulivyokaribia tukaona dereva amekatiza, baada ya kuelekea uwanja wa ndege akatiza kuelekea Misenyi, tukaenda maeneo ya Katoma, akaenda mpaka Kiaka, lakini tukazunguka. Wakati tunazunguka wakaenda kutupa taarifa kwamba hali ya hewa imebadilika sana, na kweli hata sisi tulikuwa tunaona kulikuwa na ukungu mzito, kulikuwa na mawingu mazito sana, na mvua ilikuwa imeanza kudondoka dondoka kidogo. Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa inatisha, hata sisi ikatupa wasiwasi. Kwa hiyo wakasema tutaendelea kuvumilia tuone kama hali ya hewa ikitengamaa tutaweza kushuka, lakini hali ya hewa isipotengamaa tutarudi Mwanza. Kwa hiyo tukawa na hayo majibu mawili. Tukazunguka, baadaye akakunja kona akarudi. Alivyorudi akaingilia kutokea Ketema, akaingilia maeneo ya Kemondo hapo. Lakini badala ya kunyoka moja kwa moja tukaona kama anaelekea Muleba, lakini baadaye akakunja kona. Alipokunja kona sasa sisi tukajua sasa tunakuja uwanja wa ndege. Na hapo ndio tukapewa taarifa tena kwamba bado baada ya dakika 6 tunashuka uwanja wa ndege. Lakini tuliokuwa madirishani, kama mimi niliona nikasema, namuuliza mwenzangu tunashukaje uwanja wa ndege miguu iko ndani? Kwa hiyo lakini sasa tukanyamaza kimya, hakuna anayeongea. Baadaye ndio tukaona ghafla bin vu, kabla tujafika uwanja wa ndege tulikuwa tunaona uwanja huu hapo, ndege ikashusha majini. Ilikuwa ni kitendo cha muda mfupi sana, hata kuweza kujua ulitokaje inakuwa ni ngumu. Lakini mimi ninachokumbuka, ukiniuliza kwamba baada ya ndege kuanguka niliona nini kwenye ndege, sikuona chochote tofauti na maji. Kwa sababu sisi ni miongoni mwa watu tulikuwa tumekaa kwenye siti za mbele karibu na rubani. Kwa hiyo na ndege kama ilivyoangukia kichwa na ikapasuka, maji yakaingia moja kwa moja. Lakini sasa kwa hiyo ilikuwa ni pale purukushani, katika kujivuta kujivuta nikawa nashindwa, lakini nikagundua Mungu akaweza kunisaidia nikatoa mkanda. Nilivyotoa ule mkanda ndio nikaweza kupata sasa kuweza kusogea. Sasa nilipoanza kusogea nikaangalia nikaona kuna upenyo, ndio nikapitia hapo. Nilipopitia naingia majini, nikanyanyua kichwa, nikaogelea kidogo, lakini nikanyanyua kichwa nikaona kuna mgongo wa ndege bado uko nje. Kwa hiyo ndio nikakunja kona nikarudi kwenye mgongo wa ndege nikakaa hapo. Na baadaye ndio wavuvi hao wadogo wadogo wenye mitumbwi ndio wakaanza kusogea kuja kusaidia watu na watu wengine kuweza kutoka kwenye ndege. Lakini ambao hawakuweza kufanikiwa kutoka mle ndani walifariki. Kwa hiyo tu wale tu ambao waliweza kutoka nje ya ndege ndio waliweza kuokolewa. Na ulivyokuwa unaona hata namna uokozi ilikuwa kama ilivyokuwa, tulikuwa tunasaidiwa na hao wavuvi hao wadogo wadogo waliokuwa pembezoni mwa ziwa, wamekuja na mitumbwi yao, lakini kwamba kuna force yoyote ambayo ilitumika kuingia ndani kutoa watu kwa nguvu, hiyo force haikuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado inatakiwa tuweze kufanyia kazi, tuwe na maandalizi mazuri zaidi kwa majanga ambayo yanaweza kutokea huko mbeleni.